Hii ni hatari sana. Yule mwanaume ni mwanaume mtu mzima, amekwenda kujitupa kwenye maji eti kwa sababu ameambukizwa magonjwa na binti anayeitwa Sada. Huyo binti yenyewe tumemfuatilia, yuko hospitali katika mental hospital. Ha? Sasa hapo tunashindwa kuelewa nini ambacho kilimsababishia yule baba mtu mzima kwenda kutembea na kabinti kadogo, kwa sababu hako kabinti ukikaangalia ni kabinti kadogo, kama kweli kalikuwa kanajiuza kama barua ilivyokuwa inasema. Hata huyo mzee alikuwa amefanya makosa.
Yaani Afande Juma, hiki ni kituko kabisa. Yule ni sawa na mjukuu wake, mjukuu wake, kwa sababu kare kabinti ukikaangalia vizuri ni kamtu kama kenye miaka 20 ama 21 kama kamezidi sana, au basi tuseme kama kamezidi zaidi ni 22. Eh? Kare kababa ka mtu kazima, kare kababa kalitakiwa kwa sasa kawe kamekaa nyumbani kanarea wajukuu, lakini kwanza ndo kaambako kanaangua maembe na kuya. Eh? Hii dunia hii ina vitu vingi vya ajabu. Haya, na huyu mwingine ambaye amekufa huko hospitali, ambaye ndugu zake tumewapigia simu na wakasema mnaweza kuzika tu.
Tena cha kusikitisha zaidi, huyu kaka kuona alikuwa ni mhalifu. Mhalifu, achana na huyu aliyejitupa. Yaani kwa siku moja tunapata matukio makubwa mawili. Huyu kaka kuona tumemkuta kwanza nyumbani kwake, imebidi tuende tukavunje na maskari wengine. Tumevunja nyumba yake, tumeingia, tumesachi. Ni vitu vya ajabu tumekutana navyo. Yaani hule ni kama alikuwa anashirikiana na watu. Sasa sijui hao watu ni watu gani, kwa sababu tumekuta risasi moja imesajiliwa kwa jina lake, alikuwa ni mwanasheria mkubwa tu hapa jijini, na nyingine hatujui ni wapi ambapo zilipotokea.
Yaani binadamu wanaishi maisha ya ajabu sana. Mtu alikuwa anaishi kitajiri kama nini, lakini kumbe ni mhalifu, mhalifu, kwa sababu alikuwa anaijua sheria na namna gani ya kuweza kucheza na sheria. Huyu alitakiwa awe amelala ndani, amefungwa. Sasa tunachotakiwa kukiweza kukifanya ni kuweza kuchunguza mtandao ambao alikuwa anafanya nao kazi, ili tuweze kuwasweka ndani. Hawa wamelikosea taifa, hawa ni wanyang'anyi wa mali za kitaifa, kwa sababu haiwezekani.
Nimefurahi sana kukuona kijana wangu, kwa kweli umekuwa mkubwa. Oh, mama yako amekutunza sana. Siwezi hata kumlaumu kwa mimi kuwepo hapa, kwa sababu ni miaka mingi iliyopita tokea amebeba mimba, amehangaika nayo peke yake, amekusomesha mpaka hapa ulipofika. Leo unakutana na baba yako. Unaniona baba yako Masumbuko, nimeshatupwa, niko hapa na sijui hata kesho yangu ikoje, kijana wangu.
Pole sana, lakini pia mimi nashukuru nimekuona, nimekutana na wewe, nimekuwa nikikusikia tu mama akiwa anakuzungumzia na yale yaliyotokea pindi ambapo alipobeba ujauzito wangu. Kwa hiyo mimi niseme tu, mimi ni kijana wako, naitwa Bina Masumbuko, lakini pia inabidi umshukuru sana mama kwa kuweza kunilea. Kumbuka ulimtia uchungu mwingi sana ndani ya moyo wake. Nadhani umemwomba msamaha.
Mimi na mama yako kwa kweli tumeshamaliza, nimeshamwomba msamaha na yeye anaona kabisa. Hata ingekuwaje mimi ningeshindwa kumsaidia, kwa sababu hata mimi mwenyewe kujisaidia. Kijana wangu, niseme ukweli, sikuweza kabisa kuweza kujisaidia mimi mwenyewe, na ndio hali iliyonifikisha hapa. Tokana na katika kazi zangu hizi za kutafuta tafuta. Nadhani mama yako atakuwa anakuambia niseme tu wazi, ilikuwa ni wizi. Ilitokea mtu akajichanganya kwa kipindi kile na niliweza kumuua na nilijikuta niko hapa.
Pole sana kwa hilo, lakini natumaini ndugu zako huwa wanakuja kukuona, kwa sababu kwa namna ambavyo mama alivyonihadisia, na pia hata tuseme kwamba hawana kitu, basi wangeweza kunitafuta mimi, kwa sababu mama aliondoka katika familia yenu ikiwa ni mjamzito, lakini hakuna mtu ambaye aliwahi kunitafuta, na pia walimfukuza mama.
pale nyumbani ambapo walikuwa wanaishi baada ya wewe kuletwa huko. Kwa hiyo natumai hata wewe wanakuja kukuona.
Watoke wapi kijana wangu? Waje kuniona kutokea wapi? Hapa niko mwenyewe, labda na wafungwa wenzangu, lakini usijali kuhusiana na mimi. Mimi hapa nimeshakaa muda mrefu na ni kama mwenyekiti wa gereza.
Oh, ulikuwa unanifuatilia wewe? Tafadhali, sihitaji maneno na wewe katika nyakati kama hizi. Nitakwambia mara ngapi uweze kunielewa. Kwa nini unanifuatilia? Mimi na wewe tulishaachana vizuri kabisa. Au uliona gari, namba plate ilikuchanganya? Umelikumbuka gari lako? Umesahau katika hili gari na wewe ulikaa, kuna siku linirushia takataka ukiwa katika hili gari. Yote kwa sababu ulikuwa ni bosi wangu. Mimi nikakufuatilia wewe kwa kitu gani ulichokuwa nacho Melinda? Kila kitu ambacho uko nacho sasa hivi mimi nimewahi kukimiliki na kukishika. Hakuna kipya zaidi sana tu. Naona ukifurahia hiyo nafasi. Hebu angalia, mimi wameniondoa katika hiyo nafasi na kuninyang'anya kila kitu, wakakupatia wewe. Sasa wewe ipo na wewe siku yako, watakunyang'anya kila kitu na kumpatia mtu mwingine, na utakuwa zaidi ya mimi nilivyo. Unatamani sana ana mimi kupoteza kila kitu, lakini ngoja nikwambie, mimi sio mjinga na limbukeni kama ulivyokuwa wewe. Mimi najitambua na kuelewa ni kitu gani ambacho ninachokitaka. Unafikiri mimi hizi mali ambazo wewe ulikuwa unaziona za thamani mimi zinanibabaisha? Najua mali zipo, ni kama shilingi, kuna siku utaipata, kuna siku itakupotea na kwenda kwa mtu mwingine, na wakati huo mimi nitakuwa nimewekeza, sio kama wewe. Ulipata nafasi kubwa, ulifanya kitu gani? Tutaliona hilo. Au ndo tuseme unajitapa kwa sababu unajua umemrudisha rafiki yako kazini? Lakini tunajua sote huyo rafiki yako ambaye unambeba sana ndo wa kwanza ambaye atakaye kuondoa katika hiyo kazi. Mimi na wewe tuko hapa, tutafika tu hiyo sehemu ambayo tutakaa chini na kuweza kuzungumza vizuri. Kwa sasa, hebu niache mimi nikatembee huko nitafute yangu ajira. We si unayo kwa sasa? Kila laheri, Mungu akusaidie, kwa sababu kwa komenti ambazo ulizopatiwa wewe kupata kazi ni ndoto, na huo muda unaopoteza, ningekuwa ni mimi wewe, ningeingia katika biashara na nisingeangalia upande wa kazi. Oh, nalo hilo kuwaza uwezi. Bado hujateseka Ana. Utateseka mpaka kiama kifike. Marco mwanangu, amekuja yule mke wako hapa na alikuja kukutafuta. Sijui alikuwa anataka kukupatia kazi gani. Hebu wahi huko, uende ukamwone ule mama wa watu. Sio unamweka anakaa hapo anakusubiri kwa muda wote, anakaa na kuchanganyikiwa akiwa anakusubiri wewe, hajui hata afanye nini. Tunaweza tukapata hapo pesa, na kama unavyoona huku nyumbani sukari hakuna. Lakini baba yako nilisikia akiwa anaongea na Kibiriti Ngoma kwamba amepata kazi. Mama, nimekusikia vizuri ama ubongo wako umehama na kwenda sehemu nyingine? Yule mama si ulikuwa unamtusi wewe? Leo unasema mke wangu. Wewe si ndio ulikuwa umkubali kabisa, yani hata ukimsikia hivi unatamani kuchanganyikiwa. Mama, malaria imepanda kichwani, umemeza dawa zako? Au kuna kitu hakiko sawa? Au deni limekupeleka mbio mpaka kiasi kwamba sasa ukaamua kuokoka? Hayo ni maneno gani unayoongea? Mama yako akiamua kukusimama na kuweza kukushika mkono, wewe unataka sasa kumtusi mama yako. Hapo kosa langu mimi ni lipi? Eti Marcus, mimi nimekuambia yule mwanamke amekuja hapa, amekuja kukuulizia tena, akawa anasema kwamba kuna kazi ambayo anataka kukupa, lakini pia nimeamua kukubaliana na hali, kwa sababu huyo mwanamke ni wewe umemchagua na naona namna gani anaweza kukusaidia. Sasa kwa nini mimi nipinge? Ni mwanamke wako. Ama kweli haya ni mapya. Yaani madeni yanaweza yakampeleka mtu mbio mpaka mtu akachanganyikiwa. Mama yangu, hata nywele zenyewe zimekataa kuota kwa sababu ya madeni uliokuwa nayo. Naelewa hali yako mama, na ukicheza safari hii polisi wanakupeleka kitakita. Mama, kuhusiana na Kibiriti Ngoma mimi sijui na wala sijawasiliana naye. Mara ya mwisho kuongea naye ni ile alipokuwepo hapa nyumbani. Kwa hiyo labda ungemuuliza baba taarifa zake zaidi.
Baada ya miaka mingi sana, leo napigiwa simu, kaka Kuona amekufa. Kaka yangu kaka Kuona aliamua kutoroka na mali za familia na kwenda kuanza maisha. Alikuwa ni mzulumati na amezulumu familia nzima mpaka wengine wakafia hospitali bila kupata madawa. Leo napigiwa amekufa. Tena hata wakimzika katika kifuu cha nazi, wala hata sijali. Sasa polisi anataka mimi niende mjini ngafanyeni nikamzike kaka Kuona. Yaani naweza nikafika pale na nisifanye pia chochote. Taka alikuwa na roho mbaya sana, aliamua kujitenga nasi, naye akatengwa. Sasa azikwe na jiwe la kiama, shinde tu ujinga mimi.
Nimekaa nyumbani nikafikiria sana, nikakumbuka maneno ambayo ulioniambia. Sasa mimi sitaki kugombana sana na wewe ama kunyoshewa vidole mtaani. Mimi nimeamua kwamba kama mtoto wa mwanao ni wa kwangu, mimi nimekubaliana na hali hiyo, kwa sababu kwanza ni mtu mzima, sijawahi kupata mtoto, na niseme kwamba niko tayari kuweza kumhudumia kama ni mtoto wangu, lakini kama sio mtoto wangu, mtalipa gharama zote za huduma ambazo nitakazokuwa nimempatia.
Mwenyekiti, unasema nini? Yaani mimi uje umhudumie binti yangu, alafu mimi nije nikulipe pesa, wakati binti yangu ambaye ana ujauzito yeye ndo amesema kwamba wewe ni baba mtoto. Mwenyekiti, kama unafikiri kwamba utakuja kufilisi hiki kibanda changu, wacha nikwambie, hiki kibanda changu ni kama roho yangu. Hii biashara yangu mimi nimeanzisha bila senti 5 ya mtu. Tafadhali mwenyekiti, wewe kama unajua kabisa sio mtoto wako, huna haja ya kumhudumia.
Lakini mimi nimechoka kuweza kukaa katika huu mtaa, kila mtu ananinyoshea vidole na kusema kwamba mimi nimekataa mtoto wangu, wakati swala hilo halina ukweli. Nyote mnajua kwamba mimi kama ni mtoto wangu, namna ambavyo ningekubaliana nalo. Julia, wewe sio mgeni na mimi, lakini mimi najua binti yako anadanganya, na kama hadanganyi, mimi nasema niko tayari kuweza kupambana huko na kuja kumuhudumia.
Sasa nisikilize mwenyekiti, hutokuja kuniingiza katika matatizo wala hutokuja kuniingiza katika mitego ambayo mimi sitaki kutegeka. Nimesema hivi, binti yangu nitamhudumia mwenyewe. Si umesema wewe sio baba mtoto? Huna mbegu za kuweza kuzalisha, mbegu zimepasuka pasuka na kuporoseka. Nimekubaliana na hilo baba, mimi nitamhudumia, lakini ikija ikitokea wewe ndo baba mtoto, utanitambua. Bosi, afadhali nimekuona. Kiukweli niliambiwa kwamba niweze kuripoti kwako. Kuna mambo ambayo ulitaka kuzungumza na mimi kuhusiana na kazi, lakini nilipofika katika ofisi yako sikukukuta, na sasa nimekuona. Nilikuwa naomba uweze kuniambia ni muda gani ambao nije ofisini kwako ili uweze kuzungumza na mimi hiyo kazi ambayo uliotaka kunipatia, ama kama kuna vitu ambavyo unahitaji mimi niweze kurekebisha katika yale maelezo ambayo mimi niliyatoa.
Kwa kweli Kibiriti Ngoma, kwa leo sina muda, nimechoka sana, na hapa nilipo nimetoka kwenye mizunguko. Hebu nikuombe labda ndani siku ya Jumatano niweze kukaa tena chini ya kichwa changu kikisha tulia na kuweza kuipitia, kwa sababu mwanzo nilipoisoma niliona kuna sehemu ambapo kulikuwa na makosa. Kwa hiyo nilihitaji kwanza uweze kuirekebisha kabla sijaipeleka kwa mama yangu. Hivyo nikuombe unipatie muda, nikiwa na nafasi niweze kukuita.
Hakuna shida bosi, wewe tu utakapokuwa tayari utaniambia. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kusema asante. Asante kwa kunirudisha hapa kazini. Asante kwa kupigana mimi nikaweza kurudi. Nilitaka tu niseme kitu kimoja, kwamba najua namna gani ambavyo mmepigana ili mimi niweze kuwepo hapo ofisini. Najua labda mama yako angeweza kukataa mimi kuweza kurudi kutokana na yale yote ambayo yaliyotokea huko nyuma. Niseme asante na nawaahidi sitowaangusha, na wewe ukiwemo.
Ni sawa Kibiriti Ngoma, na nitafurahi endapo usipotuangusha, kwa sababu mtu ambaye ameweka imani kubwa kwako nimelinda. Mimi nimeweka 50-50. Sitaki kuwa muongo, hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu nakujua. Lakini iwapo ukiniprove mimi wrong, kwa kweli nitafurahi na kufarijika pia. Mimi nikutakia uwe na siku njema na kazi njema pia.
Iwapo utapata changamoto yoyote, ofisi yangu ama ofisi ya Melinda ipo.
Mdogo wangu, umeona yale mama yako aliyokuja akisema? Eh? Eti mama yako nakwambia tena kaja mwenyewe anajitia uchungu na kisura chake kama mama mchuro. Nisamehe kwa kusema mamako mchuro, lakini mchuro. Eti jamani, yule mwenzenu amebeba ujauzito na wakupeleka huo ujauzito haupo. Rafiki yangu Julia ndio anayeteseka na mtoto wake. Sasa alitaka nani ateseke naye? Yeye kwani alikuwa ateseke na Mia? Si alikuwa anatafuta chakula Mia anakula? Yaani mama bwana.
Wewe mwenyewe unajua mama yako ni mstajabivu. Yaani ingekusikia kwa kitu ulichokisema Mage, nakwambia wewe na mama ndo maana kweli paka na panya. Maanake mama akisema hili wewe umemrushia hili. Akisema hili wewe umerushia jiwe hili. Mage jamani, kumbuka ule ni mamako mzazi. Mbona unamwita mchuro tena? Eh? Sasa atafanyaje? Ndo shoga yake jamani, ushoga mzigo. Lazima utie masikitiko pale rafiki yako anapokuwa na masikitiko. Lakini hapo kwa Mandarina na Mia hapakuwa na ushoga. Kama aliweza kulala na bwana shoga yake, hakukuwa na ushoga.
Ndio maana mimi nasema uchuro kwa sababu ngoja nikwambie mdogo wangu. Kama Mia alikuwa na magonjwa, sasa Mandarina kayapata magonjwa. Eh? Namna ya kuhangaika hangaika hivi, yani alipopita mwenzako na wewe lazima ukanyage. Hivi marafiki gani hao? Wewe yule Mandarina unaweza kusema rafiki? Alafu na kitu kimoja sijakielewa ndugu yangu. Nilisikia mama na Mia jana wakiwa wanaongea, nakwambia tena mama kajificha kajibanza, alikuwa ajui kama mimi namsikiliza. Lakini inavyoonekana huko mjini Mia kaula.
Inawezekana hicho unachokisema, kwa sababu umeona ile nyama leo mama leo nunua. Mama ana vipesa, ametoa wapi pesa? Ina maana Mia amemtumia, mimi sijampa mama pesa. Mfadhili hajatuma bado pesa za matumizi ya mwezi huu. Mama ana pesa. Mimi si nilikwambia dada yako yawezekana huko mjini kumemtoa kimasomaso, huwezi kujua. Lakini wewe zarau zako. Sasa kumbe tunaanza kukubaliana.
Nimeona ndugu yangu kapika pale chipsi, kakanga na nyama, eti kapika na rojo. Nikashangaa nakwambia tumbo lenyewe likatetemeka. Huko nyumbani chakula kizuri tukila sana ubwabwa marage. Leo tunakula chipsi na nyama tena za kutosha. Nakwambia nikaiona sikukuu hii hapa. Kidogo nipige vigelegele. Sasa namsubiria arudi anunulie na kaka Coca-Cola baridi au ka Pepsi. Ninywe mimi nisherekee zaidi. Wakati nasubiri damu kubwa tuite huko mjini. Na mjini nitatamba.
Umeshaanza mbwembwe hata mjini hujafika. Hebu tulizana. Oh, shauri yako.
Shauri gani tena mama wa kambo jamani? Nini tena mama wa kambo, nimekuuzi nini? Mi mjini naenda na kutamba na tamba na ndoto zangu zitakamilikia mjini. Kijijini huku wanga wengi.
Sikiliza nikwambie mwanadada, meneja amesema kwamba uweze kulipa pesa ya hizi siku ambazo zimebakia. Tafadhali. Na kuona tu ukitembea tembea tena kwa madaha. Kumbuka hiyo ni hoteli. Pesa inayotolewa ndio ambayo inayoendesha hoteli. Sasa wewe unakula, unalala, unatembea tu ulipi pesa, unasema kwamba pesa zitatumwa, zitatumwa, zitatumwa. Ziko wapi hizo pesa? Meneja amesema leo ulale kabla hujalipa hizo pesa za siku mbili zilizobaki na za chakula.
Kaka, mimi sijakataa kuweza kulipa pesa. Nilimwambia meneja wako kwamba nitalipa hiyo pesa. Benki yangu ilikuwa na matatizo. Nimeenda kushughulikia kadi yangu. Na itakapokuwa tayari, basi nitakulipa hiyo pesa. Hiyo pesa wala sio pesa nyingi. Ni pesa kidogo sana. Tafadhali naombeni mnipe muda. Kwani hiyo hoteli hamna subira jamani? Yaani mnamzonga mteja mpaka anashindwa kupumua. Kwani nimwambia nakimbia wakati mabegi yangu ya nguo yako ndani?
Huo mchezo sisi tunawajua. Unakuja hapo umevaa mawigi yako, umetambarika, unakuja unaingia ndani, unalala, unatuagiza kama vibaka wako na pesa yenyewe hutoi. Sikiliza nikwambie dada, mimi nadhani ingekuwa ni vizuri tu kanipatia hiyo pesa tukaweza kumalizana. Hayo mambo ya kwamba utatoa benki imeharibika, hayo sisi hatutaki kujua. Ikiwa benki imeharibika, unaweza kwenda kwenye ATM machine, na ikiwa kadi yako ina shida, unaweza kutuonea pesa dai. Mbona ni rahisi tu.
Oh, kumbe hilo linawezekana. Basi nilikuwa sijui. Nilijua tu kadi ikiharibika Ni lazima uweze kusubiri mpaka uweze kupata ndipo uende ATM. Sawa, nitajaribu basi kwenda mchana nikapate kuchukua hiyo pesa, na baada ya hapo nitakuja kulipa pesa yako. Kijana, nitakupa na wewe pesa ya zawadi kidogo. Tafadhali nipatie muda kidogo nipumzike, alafu niweze kwenda.
Lisaa limoja nimekupatia uweze kunipa hiyo pesa, lakini itakubidi uweze kusubiri hapa kwa sababu chumba chako meneja amekifunga.